Matukio ya jana yaliyoacha sio tu wanahabari vinywa wazi na baadhi kuuguza majeraha baada ya wahuni kufurushwa katika wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga.
If we can have some peace outside.
Bali pia hicho ndicho kilikuwa kikomo cha muungano wa Azimio kama ulivyokuwa ukitambuliwa. Vinara wenza wa kinara wa Azimio walijipata wakikimbilia usalama wao baada ya wahuni kuwafukuza Kalonzo Musyoka alipokuwa akisoma taarifa ya muungano wa Azimio baada ya mkutano wa wajumbe wa Azimio. Kulingana na duru, ingawa ilikubaliwa Azimio isikubali ombi la Rais Ruto kujiunga na serikali, kinara Raila Odinga hakutaka taarifa hiyo isomwe. Hata hivyo, kilichofuatia kilishuhudiwa na kila mmoja. Taarifa ya Azimio iliyoonekana kupinga azimio la ODM haikusomwa Jof. Awali chama cha ODM kilikuwa kimefanya mkutano wa wajumbe wao kabla ya kualika wenzao kutoka kwa vyama tanzu vya muungano wa Azimio. Katika mkutano huo, kila mjumbe alitakiwa kutoa maoni kuhusu nia ya ODM kujiunga na serikali na wote walimpa kinara ruhusa ya kuingia serikalini. Mmoja wa magavana ambaye hivi majuzi alipinga vikali mazungumzo ya kitaifa alimpa Odinga ruhusa, ila alimuonya Odinga awe mwangalifu. Katika mkutano wa Azimio, pingamizi zilizidi huku duru zikiarifu kuwa utengano umewadia katika muungano huo, na matukio ya jana huenda ukawa mwanzo, kwani vinara wote wa muungano walitofautiana na mawazo ya chama cha ODM. Akizungumza na runinga ya K24, katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni alishikilia rai ya kuwa Ruto apambane na hali yake.
Position of Azimio is that we are not entering into any dialogue with UDA. We are not joining the government of William Ruto. We stand by the demands that have been put forward by Gen Z, and we have demands that we made that needs to be addressed very, very quickly. We in Jubilee hold the view that if those demands are not met, then what is left for us is just to join Gen Z in the demonstrations.
Inadaiwa kuwa Odinga yuko tayari kuingia serikalini na chama chake pekee iwapo wenzake katika muungano hawana nia. Kalonzo huenda akasalia katika upinzani pamoja na wenzake. Hii leo Kalonzo, kinara wa Kenya Martha Karua, wa DAP Eugene Wamalwa, aliyekuwa waziri wa kilimo Peter Munya, aliyekuwa gavana wa Kitui Charity Ngilu na katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni walikuwa na mkutano wa kile kilisemekana ni kutafuta mustakabali wa suala zima la azma ya ODM na ombi la Rais Ruto. Hii leo katika kikao cha bunge la Seneti, seneta wa Kisumu Tom Ojienda alionekana kuashiria kuwa ODM iko tayari kuingia serikalini, huku akimnukuu seneta wa Migori Eddie Oketch. Duru zinaarifu zaidi kuwa baadhi ya wandani wa Odinga huenda wakapata nafasi katika baraza la mawaziri la Rais Ruto linalotarajiwa kutangazwa wiki ijayo. Zaidi ni je, Odinga ametofautiana kisiasa na mtangulizi wa Ruto Ikulu? Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.